This
Ambaye amenipa uvumilivu kama hii?
who has given me such perseverance?
Ni nani huyu ambaye amenipa patience?
Who is this who has given me the patience?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni nani huyu amenipa nguvu ya kustahimili haya yote?
Who is this who has given me the power to endure all these?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na niwe hapa na nikuhubirie na nikuambie ya kwamba hakuna kisichowezekana.
That I may be here, that I may preach before you and tell you that there's nothing that is impossible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hashindwi.
He can never be defeated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anatengeneza njia pasipokuwa na njia.
He makes a way where there is no way.
Huyo ni Mungu mwenye nguvu.
It is God who has the power,
Huyo ni mpasuaji bahari.
the one who divides the sea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Huyo ndio Mungu ninayemtambua.
It is him whom I know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Let us go to the book of Luke.
Twende katika kitabu cha Luka.
Luke chapter 26 verse 42.
Aha. Luka sura ya 26 mstari ni wa 42.
It talks about the will of God. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Wakati Yesu alipoambiwa ya kwamba anafaa kupitia changamoto fulani,
When Jesus was told that he was to undergo a certain challenge,
because he was already told,
maana tayari aliambiwa,
he was already chosen.
tayari alichaguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
He was already chosen
Tayari alikuwa amechaguliwa kusulubiwa.
to be crucified. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And so he cried to his father and he said that if it is your will,
Kwa hivyo alilia kwake baba yake na akasema ya kwamba kama ni mapenzi yako, Praise Jesus,
Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba uondoe hii this cup,
basi niondoe kikombe hiki.
Bwana Yesu asifiwe, juu yangu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
This verse, it really teaches a lot.
Basi linafunza mengi maandiko haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Many a times
Mara nyingi
we really want to do our will.
basi tumetaka sana kufanya kulingana na mapenzi yetu,
And so we've always cried out.
na kwa hivyo kila wakati tumelia, even if when you are praying,
Hata wakati tunaomba, tunasema let your will be done. Let your will be done. I am just a piece of clay. And you are the potter, Jehovah, let your will be done.
and you are the potter,
Let your will be done.
let your will be done,
I am just a piece of clay. And you are the potter.
and you are the potter.
Praise the Lord. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huwa tunaimba tu.
We usually just sing that song.
Do you know?
Je, mnatambua?
Do you know the capacity to let your will?
Mnatambua hali ya kuacha mapenzi yake yatimie?
Not like that. The capacity to let your will not be done and his will to be done.
Be done.
You know that.
Yeah.
I've fafanued it very well, sindio? The capacity
Basi ile kiwango
to let your will,
ya kuacha mapenzi yako lisifanyike, lakini yake
yours, not to be done, and then his to prevail
ichukue usukani juu ya maisha yako.
upon your life. Hey, didn't get the capacity.
Basi ungejua kiwango.
Yawa. Kiyudo ka dhano ni piny kama magaragara maywak ni let your will be done. Let your will be done.
Ukipata watu wako chini wanalia
Do you know the capacity you are? Unajua chenye unasemaga kweli?
Je, do you really know what you're saying?
Kwa sababu kama ungejua that his will to be done,
Because if you knew his will being done,
dini go pause matin.
Basi ungeshikilia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nikech his will,
Maana mapenzi yake,
I'm not trying to terrify you or to give you fear,
basi sitaki kuogopesha,
but for his will to prevail upon your life,
lakini kwa ajili ya mapenzi yake kuchukua shukrani juu ya maisha yako,
my friend, you must let hiyo will yako hiyo,
then yours
wachana nayo kabisa,
erase itatoa,
because we've tried.
Maana tumejaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Omera dhano riek moingo kata Nyasaye.
Watu wanajifanya werevu kushinda hata Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Obro ywak ka surrender.
Atalia hapa,
I surrender, Lord, I surrender. I surrender my family to you, Lord.
nimesurrender Mungu,
I surrender this husband unto you, Lord.
nimesurrender Mungu. Aha.
Kodok e ot.
Akirudi kule kwa nyumba,
Akia ni atim nang'o?
sijui nifanyeje.
Omoke gi riekone.
Basi amewasha kulingana na mjuaji yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ochako moke gosiepne moro mong'e ndai moro modwa nodhi ochak oteme dichiel.
Amewasha tena na rafiki yake mwingine ambaye anajua mwingine ambaye anataka tena aanze, anajaribu tena,
Eka kendo ochako oduog ni let your will be done.
kisha arudi mara nyingine mpaka mapenzi yako yatimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Jowadwa, onge gima ne ok watimo.
Wenzangu, hakuna kile ambacho hatukufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uneno gik ma ineno itimogi.
The things that you see they're doing,
Onge gima ne ok watimo.
hakuna kile ambacho hatukufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
To Nyasaye te mariek.
Lakini Mungu ni mwerevu.
Omera, yani Nyasaye obet abeta e kombe moro.
Mungu amekaa tu mahali,
Oriti arita mitiek atieka will nigi.
anakungoja umalize haya mapenzi yako.
Kisetieko will nigi, omera itori.
Ukishayamaliza basi umebondwa bondwa,
Koro kokiduogo ni Nyasaye, let your will be done.
kisha unarudi Mungu, wacha mapenzi yako yatimie.
Kik iduoge kionge tielo. Asayi.
Usirudi kama huna mguu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kik iduoge ni iketo ndachi marach ma ogolo wang'i.
Usirudi ukiwa hauna jicho moja.
Kok iduogo ni let your will be done.
Unarudi unasema wacha mapenzi yako yatimie.
Ma koro ing'e ni iumo timni.
Hapa sasa unafunika tabia yako,
Iumo timni.
unafunika tabia yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yawa, kik iduoge ni iketo machielo bam.
Usirudi ya kwamba umeweka moja imeenda kombo,
Kok iduogo.
kisha unarudi. Ehe.
Haleluya.
Haleluya.
Kik iduoge.
Usirudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Omera iwire.
Umeipaka
Eh. Omera side achiel ni owang'o pe.
upande moja imechomeka yote,
Kok iduogo ni Nyasaye.
kisha unarudi Mungu, wacha mapenzi yake yatimie.
Let your will be done. Jowadu.
Wenzangu,
Bwana Yesu asifiwe.
praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Can you let the will of God be done in your life?
Simwache mapenzi ya Mungu yatimie maishani mwako,
Nikech ibiro timo all sort of things.
maana utafanya yote,
Be ibiro temo.
utajaribu, utajaribu.
Yawa be ibiro temo. Ni ama. Hii yenye nilienda ndio ilikuwa mbaya.
Maybe you say the one that I went to is bad.
Hii ndio ilikuwa mbaya. Nani? Si unipeleke pale penye ulikuwa umesema.
You take me to where you say, kisha unaenda tena.
Kendo ichako idhi. Yani wewe mwanadamu uchoki.
You never get tired.
To gima lit niya.
Lakini kile cha uchungu zaidi
Ni itemo ne mana dhano. Jowadwa.
ya kwamba unajaribu kwa ajili ya binadamu, binadamu ambaye Mungu amemuumba, ambaye wewe hukumuumba.
Dhano ma Nyasaye mochweyo. Ma in ok ichweyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Our youths are here.
Basi vijana wetu wako hapa.
Saa zingine umebarikiwa uko na boyfriend ama uko na hata fiance.
Sometimes you are blessed, you have your boyfriend, your fiancé.
Pastor, umejua wengi wetu hata unasemanga tuko tu hapa, tuwe hatuko huko.
We are just here, not far away.
Wacha ile yenye unasemanga ati wako huko kwetu, tuko tu hapa.
Leave alone the ones who say that in your place. We are just here.
If you turn back the hands of time,
Uh-huh.
hey, andiyuda ekejino okubi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Many, because the will of God upon their life, they didn't know.
Wengi, Maana hawakufahamu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa umejikuta ndani.
Now you found yourself already in it.
Lale.
Lilo.
Matubagi. Sawasawa.
Aha, it's okay.
To nokweri.
Na ulikatazwa.
Nokwerwa mar adier. Ok ni nokwerwa.
Tulikatazwa ya ukweli, si ya kwamba hatukukatazwa.
Wang'owa iye ka.
Inatuchoma hapa ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
To nikech koro Nyasaye ni be wasedonjo e iye.
Lakini kwa ajili pia tumeingia kwa Mungu,
Omera bende opiagowa e iye kanyo.
basi anatunoa vizuri pale ndani.
Haleluya.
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 Omera ma opiagi.
Anakunoa.
Unaambiwa ng'ane?
You are being told so and so.
Ati fiance, boyfriend.
Ya kwamba fiance, boyfriend.
Mina think tu huyu ndio ni huyu.
I think it's only him.
Ni huyu.
It is him.
Aki nimeask God.
Already nimemuuliza Mungu.
Aki niko tu sure ni yeye.
I'm sure it is him.
Gi sure nino.
Na hiyo surety yako. Amina.
Gi sure nino.
Na hiyo surety yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Samoro isebiro mishare kata mana gi pastor.
Saa zingine labda mmemnong'onezea mchungaji
Ma pastor onyisi ni ngoja tuombe.
akakwambia, "Wait, we pray for you."
In bende ichako idhi e kondi moro.
Kisha wewe unaenda kwa kona yako nyingine,
Ni God, mimi najua ni God. Pastor, wacha na pastor anasema ati ningoje, ningoje nini?
unasema, "Najua ni Mungu. What do I wait for?
Ati ningoje, ningoje aje?
How do I wait?"
Madi winj wach.
Basi si ungesikia maneno,
Nikech ji ywago ang'e.
maana watu wanalia.
Madi winje wach mondo iwinje gima Nyasachwa ni wacho.
Usikize kile ambacho Mungu anasema.
Ne ineno tielo gi.
Naona hizi magoti.
At least ibiro goye matin. Ok ka wan mwasegoye 20 years pod wagoyo agoya.
Sio kama sisi ambao tumelipiga miaka 20.
Omera bede mos.
Basi kaa mpole.
Haleluya.
Haleluya.
Bede mos.
Kaa mpole
Ging'eyo nino.
na hiyo ujuaji wako,
Utambulia patupu.
you have nothing out of it.
Ang' ni dada nani.
Nasema so and so.
Dada nani nisaidie kwa maombi. Idak mana ni dada nani.
Help me pray.
Hey!
Sister so and so, help me in prayers.
Magi gik mudwaro. Youth.
That's what you want.
Dada nani.
So and so.
Brother nani.
Brother so and so.
Can we have a prayer and fasting session?
Ehe.
Eh?
Nataka tuwe na kipindi cha maombi na kufunga makesha pia.
Can we have a kesha? Ati what are we praying for? You know, it is just marital issues.
Tunaombea nini?
You know, my wife, I can't understand him or her anymore.
Ehe, ni vitu za ndoa tu. Ehe.
So I just need direction from the direction to not kata kapok idonjo.
Na ulikatazwa hata kabla uingie.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There is this verse in the Bible.
Kuna maandiko haya katika Biblia.
I think it is Ephesians chapter 5, verse 25, I don't know, 24, 25. Husbands,
Kwamba waume
love your wives
mpende binti zenu ama wake zenu jinsi Kristo alivyoipenda kanisa.
as Christ loved the church. Wives,
Basi bibi, jisalimishe kwa mumeo.
submit to your husband. Tinde, verse no and vice versa.
Siku hizi limegeuzwa maandiko yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tinde mon ema timo ne ji, ema timo ne husbands gik moko.
Siku hizi ni wake ambao wanafanya vitu kwa wanaume.
Unapata msichana youth amepata salary.
You find a lady who is a youth receiving salary.
Belit.
Ni uchungu sana.
Yaani yeye anataka kufikiria vile anataka kutreat, ati mimi nataka kumtreat. Ang'o mtimogi?
What are you doing?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Who do you want to treat?
Basi unataka kutreat.
Are you not supposed to be loved?
Inafaa upendwe.
Hey! Unafanya part ya husband.
You are doing your husband's part.
Na wewe sijui ni girlfriend ama fiance.
And I don't know whether you're a girlfriend or a fiancé.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Imemilok ati my birthday is coming.
Ya kwamba birthday yangu imekaribia.
I just want to surprise him.
Nataka nimsurprise.
Hey, Belit.
Ehe. Ni uchungu sana.
Ibiro bedo surprised.
Utashangaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Husbands, we were supposed to be loved.
Basi waume tunafaa kupendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Omera nitiere sikwemni moko ka.
Kuna wale wengine hapa.
Olo mamon.
Aha.
Wameshinda hata husbands kuwapenda. Bwana hata anashindwa.
So the man is worried.
Ma to koro ipendo nang'o?
Sasa huyu
Ipendo nang'o jowede, ipendo nang'o?
atapenda kwa njia gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Saa zingine umeomba, umekuwa ukiomba, umekuwa ukiomba, unasema Bwana hayuko responsible. Bwana hayuko responsible.
Sometimes you pray, you say the husband is not responsible.
Mungu ameanza kujibu kidogo kidogo.
So God has answered, has started answering.
Okelo nyamiche moro, nyamiche.
Basi ameleta ile kamia yake kidogo tu.
Itemigo.
Wanakujaribu nayo.
Kwa sababu wanasema
Because they say
ufanye nini? Ushukuru kwa kidogo ndio kubwa inakuwa.
That you be grateful for the little ones.
Koro okelo nyamiche moro.
Sasa ameleta ile kamia yake wakujaribu nayo.
Mondo temigo. Ajako.
Na jako mwenyewe.
Magi tamo.
Hii ni nini?
Magi to tinde budget mane?
Hii ni nini siku hizi?
Tim budget kendi.
Basi fanya budget peke Sijui kufanya budget.
An maga akia timo go budget. Dhi nyiew gik midwarogo.
Basi enda kanunue zile ambazo.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya wamama.
Haleluya women.
Haleluya!
Haleluya women.
Ted kata orungo gi mandas
Basi tengeneza hata strungi na mandazi
to umadhi.
na mnywe.
To kiketo ni oo koni to chongi ni but.
Na ukiweka oo, basi huku huwezi piga magoti.
Chongi ni but kilemo ne gimoro achiel to Nyasaye osechako duoki.
Na Mungu ameanza kukujibu.
To wiyi odinore hujui hata chenye unaomba.
And you don't know what you're praying for.
Ama mnafikirianga Mungu huwa anajibu aje?
Oh, how do you think God answers?
Wow mowacho cha uwe ni wow en gima cha. Wow no nitie en mani wan ema ok wane.
Ile wao tulikuwa tunasema iko ikiwa tu sisi hatuioni.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Sami lemo, can you be open minded so that you hear what God is saying?
Wakati unaomba, Ili kwamba ukasikie kile ambacho Mungu anasema.
Nikech iselamo tidwaro duoko.
Maana umeomba na unahitaji ujibiwe.
Ama unafikiria wataleta Naivas?
Or you think they'll bring Naivas supermarket?
Omera oting'ni Naivas. Kokiwacho ni hey, Nyasaye.
Unasema Asante.
Hey, erokamano. Erokamano. Ah ah.
No.
Shukuru kwa kidogo, kubwa inakuja.
Be grateful for the little ones As you expect the bigger ones.
Wamama, Hello, Hello.
Women, hi. Hello. Hello.
Husbands.
Waume.
Un bende koro kik udi ahinya.
Nanyi pia msifinye sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Kik udi ahinya.
Msiifinye sana.
Nikech koro awacho ni mon en pere pere.
Maana nimesema ya kwamba wanawake ni wa midomo.
Ehe. Kik udi ahinya.
Msifinye sana.
Ing'e maber ni tinde budget oidho.
Unajua siku hizi bajeti imepanda.
Teme choro lweti.
Jaribu sana.
Mondo wame umiwa tich mayot.
Mtupe kazi rahisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Mondo maandiko ochope kare.
Ili maandiko yatimie.
Husbands, love their wives and women Submit.
Waume, basi mpende wake zenu. Wake mjisalimishe kwa waume.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Koka ni tinde ni mon nigi teko.
Siku hizi wanasema wanawake
Omera onyalo tiyo mochul school fee, mochul ot, mo hey!
Anaweza fanya nalipe karo ya shule nalipe kodi la nyumba.
Submit.
Jisalimishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wang'eyo ni nyalo.
Tunajua ndio una uwezo.
Wang'e ni nyalo nyiewo nyaka lowo.
Unanunua hata udongo Na ujenge.
Migedi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ma nyithindo som machop university.
Watoto waende shule hadi.
Haleluya.
Haleluya.
Mane babagi.
Huyo ndio baba yao.
Haleluya. Mane babagi.
Huyo ndio baba yao.
Haleluya.
Haleluya.
Mane babagi.
Huyo ndio baba yao.
Haleluya.
Haleluya.
Ah ah.
Ehe.
Aparo ni injili odonjo ne jomoko.
Pok giwinjo.
Ok giwach amen.
Ehe.
Haleluya.
Haleluya.
Mane babagi.
Huyo ndio baba yao.
Wang'e ni inyalo timo gik moko kendi nikech wewe ni mwanamke baba.
Tunajua unaweza fanya vyote peke yako, maana wewe ni mwanamke bomba.
Haleluya.
Haleluya.
Wang'e ni
Tunajua ndio
ulisema nipanue. Opanua kabisa.
Amekupanua vizuri.
Haleluya.
Haleluya.
Mane babagi.
Huyo ndio baba yao.
Haleluya.
Haleluya.
Miye luor ma koka kore.
Ehe. Basi mpe heshima ya Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Nikech ok ibi dwaro ni idwa chako yalo kes.
Maana hutohitaji uanze kuhukumiwa.
Kisepidho nyithindi mwanamke bomba wewe.
Ikiwa umewalisha watoto wako yeye kama mwanamke bomba, Kisha wewe na hiyo bomba wako
Koka gi ubomba nino. Idwa dhi chako yalo godo kes e od ng'ane.
Unaanza kwenda kwa nyumba ya fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Walosi.
Tuitengeneze.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Walosi.
Tuirekebishe.
Haleluya.
Haleluya.
Mondo kata ka wachamo matunda.
Ili kwamba hata tunavuna matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
To wachamo matunda mabeyo.
Basi tunavuna matunda yale mazuri,
Ok wacham matunda mek mirima.
Si matunda ya hasira.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni Nyasaye kaka asebedo katiyoni ni onge gima pok atimo.
Ya kwamba Mungu, jinsi nimekuwa nikikutumikia,
It is true ni onge nitie gima pok itimo.
Ni ukweli kuna kile ambacho hujafanya.
Hii maombi yenye tunaombaga, Nyasaye, I've done this.
Ya kwamba Mungu nimefanya.
Koka ji ong'e kwano omera.
Na watu wanajua kuhesabu
Gik ma gisetimo.
Yale ambayo wametenda, Wanajua vizuri kuhesabu.
Omera ging'e kwano. Omera okwano mana ka pod okwano akwana.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know what God has done in your life?
Unajua kile ambacho Mungu amefanya maisha.
Osega kwanoni.
Je, amekuhesabia?
Nikech nokwanoni sani, ionge kata ka.
Maana kama ni kuhesabu kwa sasa Haungekuwa hata hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini amekupendelea wewe
But he loves you so much and you have the know-how that you need to come to church Unasikia maneno mazuri Ambao unayasikia na mnacheka.
ukakuwa na ufahamu ni onego bed ni ibiro e church mondo iwinje weche mabeyo beyo ma koro uwinjo to unyierogi. Omera, bede mos.
Aha. Kampole.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Let his will be done.
Wacha mapenzi yake yatimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And when you are letting his will be done in your life,
Na wakati unaachilia mapenzi yake yatimie maishani mwako,
the manifestations will be so much fruitful.
Aha, utakuwa na matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kata waywaga ng'e.
Hata kama tunajuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
I don't regret.
Basi sijuti.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Nikech nitie joma ong'eyi mohingo kata kaka ing'eri.
Maana kuna wale ambao wanakufahamu zaidi ya jinsi unavyojifahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna wale wanajua kukudefine.
There are those who know how to define you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wanakudefine na situation yako, Wanakubandika majina.
They can define you in your situation. They give you names.
Ah, let me tell you, it doesn't define me.
Aha. Wacha nikwambie, Basi hawezi kunitambua.
Whatever you think you know about me,
Kile ambacho unafikiria kwamba unajua juu yangu
I bemitna.
Ni uchungu kwangu.
It doesn't define me. I'm loved by God.
Nimependwa Na Mungu,
And wherever He is keeping me there,
na wakati ameniweka pale,
He has reason why I'm there.
Ana sababu ni kwa nini niko pale,
And I've allowed myself to be there.
Na nimejiruhusu kuwa pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Because I want him to mold me more.
Maana nataka nifinyange mara tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Omera, watu wako na attitude.
People have attitudes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kit ji richo.
Tabia za watu ni mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And I've come to realize that you are just being given a partner.
Na nimekuja kugundua ya kwamba mwenzio
Samori imiyi mana ineno kit mineno marach no.
Unaona hiyo tabia yako mbaya hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Imiyi ng'ama nyalo provoke it.
Wanakupa yule ambaye anaweza isukuma na ionekane. Ehe, chochea, asante sana.
Ehe.
Najua yule ni mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Omera, ineno gik motimogo.
Yeah, yale ambayo anatenda
Omera wang'o iyi.
Inakukasirisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini hicho ndio kile Mungu anataka
But that one is what God wants to uproot.
Yani it is like God is molding you.
To Ni kana kwamba Mungu anakufinyanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
But hii tabia lazima itoke.
That this character must be erased.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Omera nitie mon moko mong'e ling'.
Kuna watu wengine ambao wanajua kunyamaza.
En ok odhaw.
Ah, yeye apigana
Ah, ah, mdomo perepere onge go.
Ile midomo hana,
Lakini ling'.
Lakini kunyamaza,
Oling' makata inyono matiende ni.
Atanyamaza hata kama unakanyaga mguu wake,
Ok owuo.
Haongei.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Ineno ling' ni no.
Kwa hiyo unyamavu wako
itachochewa.
It will be amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaona, kwa hiyo kunyamaza kwako ni owada ataling' ok adwa wach.
So you being a silent, Ya kwamba mimi nanyamaza, sitaki maneno.
Wach mane mok idwa to kiti to rach ka.
Ni maneno gani hutaki, ila tabia yako ni mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Kitino nyaka iwe.
Hiyo tabia yako lazima uiache.
Communication is the key.
Aha, basi mazungumzo ni sawa.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ling nyaka iwe.
Lazima uache kunyamaza.
Wek ling.
Wacha kunyamaza.
Gima rachno.
Kile ambacho ni mbaya
Wacha wacha to kendo mugange.
Niseme tu na mgange ajaye.
Idwa ling gi ng'ama isenyuolo godo nyithindo abich.
Unataka kunyamazia
Idwa ling one year. Wiber.
Wewe ni mtimamu kweli.
Ah ah. To ka in emilemo ma polo ema ah ah.
Na hapa ni wewe unaomba.
Nitie timbe moko ma koro nyaka wawe.
Kuna tabia zingine lazima tuziache.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Eka Nyasaye obed Nyasaye.
Ndiposa Mungu awe Mungu.
Eka wakikuona wataona Mungu.
So that when they see you, they see God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Omera Farao ni tema nitie.
Kuna wafarao wengi.
Bwana Yesu, kuna Farao Bible. To kuna Farao dhano.
Kuna Farao wa Biblia na Na kichwa ngumu.
Wiye tek. To tije tek.
Na kazi yake ni ngumu.
To toke tek.
Na hii kazi yake ni ngumu.
Nyaka nichak ng'eyo Nyasaye ni.
Basi tangu anze kumjua Mungu,
En onge gimonenoga.
Hakuna kile ambacho anaona.
Odak mani Nyasachi no be udhiga lemo nang'o?
Ameshinda tu akisema, kwa nini mnaenda kuomba?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Farao ni ng'eny.
Kuna Farao wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Farao nyalo bedo nyaka jirani.
Anaweza kuwa hata ni jirani wako.
Ok oneno ne.
Haoni chochote
Gima gigi lamoga.
Ile ambayo mnaabudu ama kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ni ananiana.
Lakini endelea tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nikech kata toke tek,
Maana hata kama ni kichwa ngumu,
to my people will still go.
Basi watu wangu bado mwishowe wataenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
My people went ama wako went. See, my people went.
Watu wangu
Eh, koro en kata toke tek en ok one.
Kwa hivyo hata kama haoni,
In dhi adhiya mbele gi safachini.
Wewe endelea na mwendo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kik mago duoki chien ni koro ok one ni koro in be iweyo.
Usiache maana haoni chochote.
Ni waywe 2 years moro abro chako akwanye.
Unasema wacha nipumzike kwa miaka 2, nitaichukua tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Nyaka iwent.
Lazima uende.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nyaka idhi mbele.
Lazima uende mbele.
Nyaka idhi mbele.
Lazima uende mbele.
Haleluya.
Praise Jesus.
Haleluya, people of God.
Haleluya, watu wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Nyaka wachopi.
Lazima tufike.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nyaka wacham matunda.
Lazima tuyale matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ang'e ni we in fact in long waiting.
Kwa kungoja.
Bwana Yesu asifiwe. Ang'e ni isewinjo weche mang'eny.
Najua umeyasikia maneno mengi.
Ang'e ni iseparo nyaka ni "Ei, to maselama lama ni to ok ane.
Najua umefikiria ukasema nimeomba tu na sioni.
Koso nitie gima pok atimo.
Ama labda kuna kile ambacho sijafanya.
Ama nilikuwa nafaa kufanya hivi.
Or I needed to do this.
Ae parogo.
Toka kwa mawazo haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
In Numbers 23 verse 19.
Hesabu 23 mstari wa 19.
That is the verse I'm closing with.
Tunafungia ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
In Numbers 23 verse 19.
Hesabu 23.
I know it has been said a lot.
Najua imesemwa mara mingi.
Bwana Yesu asifiwe. I know they've tried like mocking your God.
Najua wamejaribu kudhihaki Mungu wako.
Ni be gidhi adhiya to bende ok waneno.
Ya kwamba wanaenda tu ila tujaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
But God is not a man that he can lie.
lakini Mungu si binadamu Ili adanganye.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He will never lie.
Hatasema uongo.
Whatever he says, it will come to pass.
Kile ambacho anasema Litatimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Be encouraged today.
Basi
Be encouraged today.
Aha, nakupa moyo siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
That whatever dream you have,
ya kwamba chochote lolote ambacho unacho,
our God is not a liar.
Mungu wetu si mwongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Whatever you want, ama whatever you've been waiting for,
kile ambacho unahitaji, ama kile ambacho umekuwa ukingojea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
He is not a man that he can lie.
Yeye si mwanadamu aseme uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Man have lied.
Wanadamu wamesema uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
They've promised you.
Basi wamekuahidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Lakini at the end of the day, they've disappointed you.
lakini mwisho wa siku Walikuangusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jeremiah says, chapter 1 verse number 5,
Yeremia anasema, mstari wa kwanza mstari wa 5,
ategemeaye mwanadamu amefanya nini?
Amelaaniwa.
Ehe.
Cursed be him who Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. So unapotegemea mwanadamu,
so when you depend and trust in
you will be disappointed. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
But unapotegemea Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
but when you depend on God, Praise Jesus.
He is not a man
yeye si mwanadamu Na aseme uongo.
that he will lie. Whatever he has promised you, whatever you are holding on to, Bwana Yesu asifiwe.
kile ambacho amekuahidi, kile ambacho unashikilia, Praise Jesus.
Whatever you are hoping God to do for you,
kile ambacho unatarajia Mungu akutendee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
I know there are many people, wengine saa zingine hawana nyumba, wengine hawana kazi, wengine hata wajui itakuwa aje.
najua kuna wengi, some have no houses, some have no jobs, Some don't know how it will be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
But God is not a man
lakini Mungu si mwanadamu
that he will lie.
Na aseme uongo.
Whatever work that he has started in your life, he will finish it.
kile ambacho ameanzisha maishani mwako, Atalitimiza.
You only need to trust him.
Nafaa tu umwamini.
And you trust him more.
Umwamini zaidi.
Because when you trust him, you will be still.
maana ukimwamini, Basi utakaa imara.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Do you know how to be still in the presence of God?
Unajua jinsi ya kuwa imara mbele ya Mungu?
Ok ni ibet ichung' achung'a.
Si umesimama tu.
To be still is to leave that will of yours.
kuwa imara Ni kuacha ile mapenzi yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And now let his will to prevail.
Na uache mapenzi yako yatimie.
And when you are still in the presence of God and you are trusting him,
na ukiwa uko imara mbele ya Mungu na unamwaminia,
kik idag ni pod iywak.
Usiishe kwamba bado unalia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Begin thanking him.
Basi anza kumshukuru.
That God, I know you have already done it.
ya kwamba Mungu, Najua tayari umeitenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And he will do it.
Na ataitenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So don't remain still.
Kwa hivyo usibakie kuwa Na bado unalia.
and you are still crying. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because you've trusted the one that has your case.
Maana umemtumainia yule ambaye ako na kesi yako.
Bwana Yesu asifiwe. And so when he has your case, yawa iwacho ga ni hiyo imeenda.
na ikiwa ako na kesi yako, Unasema hiyo imeenda.
Bwana Yesu asifiwe.
It's over.
Jatelo nigi kesi ni.
Aha.
Yawa hiyo si imeenda.
It's over.
Si umechukuliwa tayari.
You've been taken already.
Yawa Case ochopo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
You need just to praise God.
Inafaa umsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
And all will be well.
Na yote yatakuwa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Let's stand up for a word of prayer.
Basi tuinuke kwa ajili ya maombi.
Nitakuhimidi kila wakati.